Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hilo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo siku ya hapo jana, na nashukuru Mungu kwamba amekuwa Mungu mwema, Mungu mwaminifu, mweza wa yote. Naam, tumekuwa katika msururu huu na ningependa basi tupate kuendeleza pale, na nashukuru Mungu kwamba ametulinda. Na hapo jana tukanaongea kuhusiana na pattern moja ambapo nasikia watu wakiongea kuhusu like mother like daughter. Sometimes we say this word without understanding kwamba je, uzito wake kindani ni upi? Kwa hiyo basi kama basi uko pale ati like father like son, naam, kama uko pale na huku uko pamoja nasi jana, hakikisha kwamba umeenda kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja, au ukipenda unatafuta pia Himizo na Victor Mandala, na ukipata pale moja kwa moja, ili usiachwe nyuma, hakikisha kwamba umesubscribe pale, nitakuwa bomba zaidi. Ukisubscribe pale itakuwa vyema zaidi. Na kwa yule ambaye anatizama hapa, nikukumbushe hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na Bwana akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii na Mungu awe pamoja nawe. Naam. Katika neno letu hii leo ama andiko hii leo, kwa wale ambao wanazidi kujiunga nasi, na nashukuru kwa wote ambao wanazidi kusubscribe pale, na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Maana chini ya video hii kuna neno subscribe, click ya neno subscribe. Na zaidi pia kwa yule ambaye angependa kusemezana nami, you would like to talk to me directly, labda una swali, maybe una maoni na kadhalika, basi nambari ya kutumia kusemezana nami ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia ni 0722 24 39 49. Waweza basi tumia nambari hiyo labda kupiga simu, kutuma SMS, kusupport ministry hii, ndio nambari ya M-Pesa pale. Kwa hivyo tumia tu simu hii kwa njia zote zile na Mungu akutende wema. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Naam, niruhusu basi kwa pamoja tuweze kuenenda pale katika andiko letu la leo. Naam, kitabu cha Ezekieli hapo jana tulikuwa tunaangazia sura 16. Niruhusu kwa leo basi turudi sura yake ya, tulianzia sura 11, lakini niruhusu kwa leo turudi mpaka sura yake ya 12. Ezekiel chapter 12 mstari wake wa 23. Ezekiel 12 verse 23. Maandiko yanasemaje mstari wa 23? Naam, niruhusu tuanzie mstari wa 21 nipate kunipata vizuri. Verse 21. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli mkisema, siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Sikiza kwa makini mstari wake 23. Basi uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli, lakini uwaambie siku hizo ni karibu na utimilizo wa maana wa maono yote. I karibu na utimilizo wa maono yote. Baba, tunasema asante, twalihimidi kulitukuza jina lako, tunakuenzi, tunakutukuza Bwana. Tuomba kwamba Jehova shika usukani na punguzi zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu shika usukani. Baba, have your way. Baba, naomba kwamba mfalme hatukapate kuenenda pamoja nasi kwa hali zote, maana wewe ni Mungu mkuu. Asante Bwana, na punguo ongezeke zaidi kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam. Katika andiko hili ambalo tumesoma pale, mpendwa msikilizaji, katika Ezekieli tumesoma kuanzia mstari wake, of course tumesoma pale mstari 23, lakini tulianzia mstari wake wa 21, 21 to 23. Na Yesu akawa anasema vile, nikawa natamani tu tuweze kuangalia swala hilo tupate kujua ni lipi ambalo Mungu asema, Bwana asema vipi. Maana hapo jana tulikuwa tunaongezea ukijua kwamba tukipata kuelewa kwamba masuala ile like mother like daughter na kadhalika, maneno yaliyo neno ambayo basi yanazidi kutufunga na kadhalika, lakini Mungu asema vipi? Ukisoma mstari wa 23 verse 23, naenda kwa mstari mwingine ni chapter, of course chapter 12, tunasoma Ezekieli sura 12 mstari wake wa 23. Na hapo ndipo tutaweka uzito zaidi. Biblia inasema hivi verse 23 kwamba katika kitabu cha Ezekiel, kwa yule ambaye anajiunga nasi, Ezekiel chapter 12 verse 23. Naam, of course ukiangalia pale ambapo tumesoma utapata kutambua kwamba unajua Ezekiel kuna mambo mengi ambayo basi yalikuwa yanazidi kujiri nyakati hizo, na Ezekiel akafika mahali chapter 12, najaribu kufungua pale, tarakilishi yangu inaniletea ujuaji asubuhi hii. Naam, kwa hivyo pale tumepata anasema, anafika mahala ambapo anasema huyu ambaye basi nani? Huyu ambaye ni Ezekieli ameambiwa na Mungu akamwambia vipi? Naam, akafika akasema kwamba I will put to an end. Kiingereza kwamba sema kwamba I will put to an end this proverb. Naam, ni mithali ambayo imekuwepo, ni pattern ambayo imekuwepo, na Mungu anasema kwamba anaenda kuifikisha mwisho. God is going to put to an end that proverb. Na nikawa asubuhi leo nahisi kuambia mtu, sijui ni nani. Of course kesho tutakuwa naangazia tujue how, lakini nataka kujua kwamba, nataka nikujuze kwamba katika yote ambayo unapitia, Mungu ni makusudi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu, amekusudia kwamba ifike mwisho, aweze kuikomesha mara hiyo hiyo. Tunaongea kuhusu proverb kama gani? Hapo jana tukawa nasemezana kwamba anafika mahali anasema wajua kwamba alikuwa anasema vipi? Alikuwa anafika mahali anasema kwamba like mother like daughter. Na kuna wale husema like father like son. So kuna vitu ambavyo vimekuwa vikirithiwa, watu wanarithi kutoka kwa mama vinarithiwa na watoto, kutoka kwa baba vinarithiwa na watoto wa kiume, na vinaporithiwa hivyo unapata kwamba naongea kuhusu vitu vya kinyume, the negative things ambazo zimekuwa inherited in one way or another, lakini zinaporithiwa hivyo, akasema kwamba Mungu anasema hivi, na nikawa nimekuahidi kujuza kile ambacho Mungu anasema kuhusu haya. Wakati ambapo mambo haya yanafanyika, umepata kwa familia ambapo sister yako mkubwa labda alifika mahali, akifika miaka fulani aliaga dunia, na wewe basi umefika miaka, unakaribia miaka hiyo, na signs ambazo aliona akikaribia miaka hiyo umeanza kuziona, na ni kama basi unaona dalili ya kufa mapema kama yeye. Labda alikufa akiwa na miaka 40. Wanasema life begins at 40, but wewe ni kama at 40 ndio life inaisha. Wacha nikwambie mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwamba Mungu asema he's going to put an end to this. Every evil pattern in your family, every evil pattern in your life, God is saying this day kwamba anaenda kuifikisha kikomo, anaenda kuimaliza sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni ipi. Kuna mtu ambaye wasema kwamba mwafika mahali watoto wenu wakienda kufanya mtihani hawapiti, yani hawaoni chochote. Ikifika siku za mitihani, kuna watu sasa hivi kuna exams zaendelea, kuna wengine wamemaliza, lakini ikifika siku za exams wengine wanafika mahali wana shida ya macho. Tatizo la macho laja tu wakati wa exams. Na ndiposa nakwambia kwamba Bwana asema hivi kwamba I will put to an end that proverb, kwamba hiyo proverb ambayo imekuwa kwa familia, mambo ambayo yamekuwa yakitokea katika familia hiyo, Bwana asema kwamba anaenda kuyafikisha kikomo. He's gonna put it to an end in Jesus name. Kwa hivyo sijui ni nani ambaye nazungumza naye asubuhi ya leo, labda unahisi kata tamaa kwa sababu ya mambo ambayo mmekuwa mkipitia. Watu mkienda tu mahala ambapo at the verge of your breakthrough, mambo yanatokea, kitu kinatokea, umekaa kwa level moja muda mrefu, wakati promotion inapotokea something just happens, inatoka pahali mysteriously na unapata hiyo promotion yake imetoweka kabisa. Nikwambie kwamba Bwana anasema that evil proverb, hiyo pattern mbaya, that evil pattern ambayo imekuwa ikifanyika kwa maisha yako, imekuwa ikifanyika kwa familia yenu, imekuwa ikifanyika kwa career yako, career za kwenu na kadhalika, kwa ndoa ya kwako, basi Mungu anasema kwamba he's gonna put an end to it. Anaenda kumalizana hiyo proverb sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli utapata hayo kwa kirefu zaidi, ambapo anasema I'm going to put an end to that proverb. May that be your portion this morning, kwamba Bwana anafikisha kikomo hali hiyo, that evil pattern ambayo kimekuwa ikifanyika kwa familia yenu kwa jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo, usikate tamaa. Bwana ana mpango mzuri nawe na anaenda kumaliza yote ambayo alikuwa ametajwa na kunenwa na kufanywa ili akaweze kuangamiza na kumaliza familia yenu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asema asubuhi ya leo, I'm gonna put an end to that proverb in Jesus name. Nawe usikate tamaa, mtazamie tu. Kesho nitakuwa namalizia msururu huu kwa kueleza kuhusiana na how, vipi anaenda kuput an end to that proverb, hatua gani ambazo wastahili kuchukua tunapozidi pale kwa pamoja. Na nikumbushe kwamba ni wakati basi tuweze kutoa sadaka zetu, napomalizia pale kwa ajili ya muda wetu, tutapata kuendelea zaidi hapo kesho tukimalizia. Kwa hivyo kesho ni grand finale, kwa hivyo basi usikose hapo kesho tunapoendeleza pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nambari ya kwa wewe ambaye ungependa kutoa sadaka yako, maana ibada haijakamilika pasipo matoleo, kwa hivyo tuweze kutoa sadaka zetu na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nambari ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza kutumia pale, mpendwa msikilizaji, ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo toa pale sadaka yako kwa nambari pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo ili basi unasema kwamba neno hili limekuwa ni lako, ungependa kutoa pale, labda kuna kitu kimegusa pale, basi unaweza ukatoa pale na Bwana akutende wema. Kwa hivyo toa sadaka yako kwa nambari ambayo ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza kutoa pale na Bwana akutende wema. Naam, kwa hivyo twazidi pale kwa pamoja, nashukuru sana, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako pale na Bwana akutende wema. Chini hapa kuna neno subscribe. Kwa hivyo usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe, nitakuwa vema zaidi. Na vile vile pia kama una swali ama maoni ama ungependa tuombe kwa pamoja, nambari ya kutumia simu ndio hiyo hiyo ambayo ni 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Tuendelee hapo kesho tukiendelea zaidi tupate kujua ni vipi basi vile Mungu anasema he's gonna put an end to that proverb. Ni hatua ipi ambayo wastahili kuchukua ndiposa hayo yaweze kutimia. Bwana akutende wema. Mie ni VMM, tuonane kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Amen. Shalom, subscribe and bye bye.